Baada ya serikali kuendesha zoezi la bomoa bomoa eneo la Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam, wakazi wa eneo hilo, vikongwe, wazee, wajawazito pamoja na watoto wa shule wameelezea changamoto ambazo wanazipata kupitia zoezi hilo. Hamza Fumo ametuandalia jarida lifuatalo.
Hili ni eneo la Kinondoni Mkwajuni. Eneo linaloonekana kimya nyakati hizi za alfajiri. Yamkini mlani mla leo mla jana kala nini, sura zilizotamauka, huku wakazi wakiishi kwa urefu wa kamba ya matumaini. Hapa mna watetezi wa haki za binadamu, katiba wala sheria inayowalinda maskini hawa. Ni Watanzania walalahoi. Kama shida ni dozi, basi hawa ni mara tatu kwa siku. Hawa walipiga kura, hawa walichagua viongozi, na hawa hii leo wanateseka kwa serikali kutoandalia mahala maalum pa kwenda.
Leo hii tunakuja kufukuzwa. Fukuzwa hivi sisi tutakwenda kupata wapi mahifadhi jamani? Basi tusirini hata pa kujirusidi, mtugie hata kitu kidogo tu. Kiwanja mimi hata sikitaki. Bwana chukueni hata hapa ikifutia machozi tumchukue. Mtajua wenyewe pa kwenda, kwa sababu nimezoea tumbo la mamangu, lakini nimetoka mimi.
Ni alfajiri na mapema nikidamka, napangusa mboni za macho yangu na kwenda kushuhudia madhira na machungu ya majirani zangu, wazee, wajawazito, wagonjwa na watoto walivyoamka. Mtazamaji wa Mlimani TV, tayari kumesha kucha asubuhi na mapema kabisa saa 1. Kubwa lililonileta hapa ni kuangazia namna gani wakina mama watu wazima wanavyoweza kuamka kwa shida, kwa tabu, kutokana na hali hii ambayo serikali imeweza kufika na kuvunja makazi yao. Lakini pia najaribu kuangazia ni namna gani wajawazito na wagonjwa wanavyoweza kuteseka maeneo haya, na kubwa nikiangazia pia ni namna gani watoto wameshindwa kufika shuleni. Moja kwa moja nimekutana na mama akiwa ndo kwanza anaamka.
Mwili wangu siusikie vizuri kwa kweli, ninateseka sana, sina raha. Hata hivi ninaweza nikala kwa utaratibu, ninaweza nikala kikombe cha chai kimoja, lakini sijisikii raha katika maisha yangu. Sisikii raha. Ila tu ninachoomba serikali watufikirie hali yangu. Mimi kwa kweli naumwa. Kitu cha kwanza ninasumbuliwa sana na mgongo, unanisumbua sana, na sehemu ya kifua, nikigusa kazi kidogo tu tayari. Sasa sehemu yenyewe ya kulala kama hiyo baba. Mimi nasumbuliwa na tuseme mwili mzima unanisumbua sana.
Madaftari sina, uniform hizo ninazosomea ndo za zamani, mama hana hela. Yaani hapa nimebaki sina kitu, sina vifaa vya shule vingine. Hapa nikienda shule walimu wanarudisha.
Nilikuwa na mjukuu wangu na bibi yake hapo bondeni, wamebomoa banda lao, na katika kuwabomolea ile banda pakuishi hawana. Kwa hivyo ikabidi hakuna budi, inabidi waende wapi? Mbagala kwa ndugu, waende wakaishi huko. Hata kusoma yule mtoto itakuwa ni vigumu sana, itabidi mpaka sasa sijui tutumie akili gani mpaka ya kupata uhamisho tumrudishe huyu mtoto.
Upande wa ugonjwa, mimi mjamzito na nilikuwa nataka natibiwa Muhimbili. Sasa kadi langu halionekani, kwa hiyo mpaka tena nianze moja kwenda kwa mjumbe wapi, na mimi mjamzito, sina msaada wote mpaka sasa hivi. Kila asubuhi basi mpaka jioni. Jioni kwenyewe baba mwenye mimba hayupo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sijui tutaenda wapi, na hatuna msaada wote.
Kama hivi mnavyoona jamani, watoto hawaendi shule, watoto hawaendi shule, wako nyumbani, nguo za shule hawana, madaftari hawana, hata hela za kutumia yani hatuna. Hivi hapa saa hizi tumekaa hatuelewi watoto hawa wanakula nini mpaka saa hizi.
Au watashinda vipi hapa? Hatuelewi jamani. Tunaomba jamani, kama kuna msaada mtusaidie. Hivi maisha kama haya tutaishi vipi?
Najisikia homa, si homa, mara nilikuwa kama ujauzito hivi umetoka kwa sababu ya hizi hekaheka hapa. Yaani nilikuwa na ujauzito wa miezi 3, kwa hizi hekaheka tangu wiki zile zilizopita mimba imetoka, ndio maana mpaka leo najisikia naumwa hapa.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hivi sasa inafika takriban 1:05 maeneo haya ya Mkwajuni, ambapo wakazi wa maeneo haya kwa kiasi kikubwa wameathirika. Hii leo asubuhi na mapema kabisa, kama anavyomwona dada yangu hapo akiwa ananiandalia chai kidogo niweze kuchukua mchango, basi moja kwa moja nimeweza kutembelea maeneo haya. Kikubwa kilichonileta maeneo haya, angalia ni namna gani watu wazima, wazee, wakubwa na watu na vijana ambao wanastahili kwenda shule lakini wameshindwa kwenda shule, ni kwa kiasi gani wana changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo wakati wa asubuhi. Nikiripoti.